Hebu angalieni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, katika zama za ukhalifa wake alipokuwa akiwaswalisha wa masahaba Waislamu katika swala ya alfajiri, Abu Lu'lu al-Majusi anakatiza katika safu za Waislamu, anafika mbele mpaka anamfikia Umar ibn al-Khattab akiwa yeye ni imamu anawaswalisha watu, akamchoma kwa kisu, kisu ambacho amekiweka sumu, hasadan min indihi, akiwa na chuki na hasadi. Hebu angalia Umar ibn al-Khattab mpaka ikafikia wakati hajiwezi, akaanguka chini. Umar alipokuja kuzinduka, anakuja kukuta yuko nyumbani kwake, kabebwa akapelekwa nyumbani kwake. Jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza alipozinduka anaulizia, anasema hivi, Waislamu wameswali? Asalla nnas, Waislamu wameswali? Msinielezee lolote mimi, niambieni kwanza Waislamu wameswali? Anaambiwa naamu, Waislamu wameswali. Mtu fulani ndiye ambaye ametangulia akamalizia swala na akawaswalisha Waislamu. Lakini sisi tunazembea ndugu zangu. Kwa hiyo huu ni ukumbusho ambao tunakumbushana, kila mmoja achukue hadhari. Wewe mwenyewe kuwa na msimamo katika ibada hii, kwa sababu ndiyo ibada ambayo itakupelekea wewe salama mbele ya Allah. Kuna jambo gani lingine ambalo sisi tunajifakharisha nalo zaidi ya swala? Kuna kipi? Ibada ya funga inakuja kwa mwaka mara moja, shaisha. Zaka, tunatoa zaka sisi. Hivi sasa ni msimu wa mavuno. Ni wangapi katika sisi wametoa zaka? Utakuja kukuta mtu amevuna mazao mengi, mwisho wa yote anajilimbikizia, hataki kumpatia Allah. Anasahau ya kwamba huyo ambaye amempatia mazao hayo ni Allah tabaraka wa taala, na yeye alikuwa na uwezo wa kuweza kusambaratisha kabisa mazao hayo, lakini leo amesahau. Anaambiwa bwana, kuna haki hapa ambayo si ya kwako. Ah, hapana, Mungu atanisamehe. Mungu hawezi kukusamehe kwa staili kama hiyo kamwe kabisa. Wewe utakapokuwa umepata mavuno, umevuna vizuri mazao ambayo yamefikia kiwango, kisha ukaacha kutoa zaka, elewa hilo ni deni, hilo ni deni, na ukila lazima wewe utahesabika umekula mali ama haki isiyokuwa ya kwako. Yaani kila mmoja lazima akae atambue hilo.
ALMUBAARAK dawah TV, dawah TV, mwanga wa Uislamu.